Moja kati ya siri kubwa sana niliyojifunza katika ulimwengu wa biashara na uchumi ni hii hapa. Ili ufanikiwe katika biashara, unapaswa kuendesha biashara yako ndogo kama biashara kubwa zinavyoendeshwa. Ili ufanikiwe katika biashara, lazima ujue biashara kubwa zinaendeshwaje na uchukue mifumo yao ya kuendesha biashara kubwa uiingize kwenye biashara yako ndogo, utapata mafanikio makubwa sana. Hii siri nimejifunza kutoka kwenye kitabu cha 5 Strategies to Grow Your Business. Moja ya kitabu bora sana nilichowahi kukisoma. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze ni kwa jinsi gani unaweza ukaendesha biashara yako ndogo kama zinavyoendeshwa biashara kubwa ili kupata mafanikio makubwa yanayopatikana kwenye biashara kubwa. Si umenielewa hapo eh? Asante sana bwana. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanitazama, mimi ninaitwa Victor Mwambene. Ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara na ni mwandishi wa vitabu ambavyo nitakuja kukwambia hapo awali nilivyoviandika. Kama ndo kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe channel hii ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Sasa katika siku ya leo nataka nikuelekeze jinsi biashara kubwa zinavyoendeshwa na unavyoweza kutumia hiyo mifumo ya uendeshaji wa biashara kubwa uitumie kwenye biashara yako ndogo ili upate matokeo yanayopatikana kwenye biashara kubwa. Kumbuka, kama utafanya yale ambayo watu waliofanikiwa wanafanya, hakuna kitakachokuzuia kupata matokeo wanayoyapata. Kama utaendesha biashara kama biashara kubwa, kama utaendesha biashara yako ndogo kama biashara kubwa zinavyoendeshwa, hakuna kitakachokuzuia kupata matokeo makubwa yanayopatikana kwenye biashara kubwa. Sasa moja kwa moja, biashara kubwa zinaendeshwaje? Kampuni kubwa zinaendeshwaje? Wafanya biashara wakubwa wanaendeshaje biashara yao zao kubwa? Jambo la kwanza, biashara kubwa zimetenganishwa na wamiliki. Kampuni kubwa zimetenganishwa na wamiliki. Kwenye biashara kubwa, mtu akiumwa, mmiliki wa biashara akiumwa, biashara nayo haiumwi. Biashara inaendelea kama kawaida. Kwenye biashara ndogo, mmiliki akiumwa, biashara nayo inaumwa. Mmiliki akifa, biashara nayo inakufa. Mmiliki akipata matatizo, msiba, akifiwa, akipata matatizo, biashara nayo inapata matatizo, inafungwa. Sasa biashara kubwa ile tofauti. Lazima uitenganishe biashara yako na wewe. Wewe ukiumwa, biashara yako inaendelea. Ukipata matatizo, biashara yako inaendelea. Sisi tumeelewana? Kwa mfumo huo tu ndo hata biashara, hata wewe ukifa, biashara yako pia itaendelea. Kwa hiyo biashara kubwa zinavyoendeshwa ni kwamba biashara kubwa imetenganishwa na mmiliki. Kampuni kubwa na mmiliki ni vitu tofauti. Mmiliki anaweza asiwepo kwenye biashara yake, kwenye kampuni yake kwa muda wa miezi 6, mwaka, na kila kitu kaenda vile vile. Wakati kwenye biashara ndogo, mmiliki akitoka tu kwa siku kadhaa, mambo yanayumba. Lazima awepo hapo kila siku. Kwa hiyo unatakiwa uiondoe biashara kukutegemea, kwa sababu sio siku zote wewe utakuwepo. Sisi tunaelewana? Tengeneza mifumo ya biashara kujiendesha yenyewe kwa kutegemea, tengeneza mifumo ya biashara kutegemea mifumo na sio kukutegemea wewe. Sisi tunaelewana hapo eh? Hilo ni jambo la kwanza la unavyoweza kuendesha biashara yako ndogo kama biashara kubwa. Tenganisha biashara yako na wewe. Jambo la pili, kwenye biashara kubwa kila mtu analipwa mshahara kuanzia mmiliki mpaka mtu wa chini kwenye biashara kubwa. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ukiwa unafanya biashara yako hiyo hiyo ndogo ujilipe mshahara. Kwa hiyo kama mke wako anafanya kazi, unatakiwa umlipe mshahara. Kama mtoto wako umemweka hapa anafanya kazi, unatakiwa umlipe mshahara. Usipomlipa mshahara mtoto wako kama anafanya kazi pale, atajiona ana haki wakati mwingine wa kuibaiba au kuchukua chukua vile vipesa. Lakini pia usipomlipa mshahara mtoto wako anayefanya kazi au mke wako, atakosa motivation. Lakini pia mtakuwa mnachukua fedha za biashara kwa matumizi yenu binafsi. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo kwenye biashara kubwa lazima tujifunze. Kila mtu analipwa mshahara kuanzia mmiliki, mke wa bosi na nani na vitu kama hivyo hapo. Wametengeneza mfumo wa kulipa mishahara. Kwenye biashara ndogo pia nazo zinatakiwa ziende hivyo hivyo ili ziweze kupata matokeo makubwa. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kwenye biashara kubwa zinaendeshwa kwa department, idara maalum. Biashara nyingi zina idara kubwa kama 4 hivi. Idara ya kwanza ni idara ya fedha, financial department, ambayo inaongozwa labda kuna mhasibu pale, mtu wa pesa. Kwenye biashara kubwa sio kila mtu anafanya kila kitu. Wakati kwenye biashara ndogo unakuta mmiliki huyo ndo mhasibu, ndo afisa masoko, mmiliki huyo ndo mtu wa manunuzi na ugavi, mmiliki huyo ndo mtu wa operation, mmiliki huyo ndo mtu wa mlinzi kwenye biashara yake, vitu vyote anafanya yeye. Sasa hii kidogo inakupunguzia ufanisi kwenye baadhi ya maeneo. Unaweza ukawa uko vizuri kwenye masuala ya fedha lakini hauko vizuri kwenye masuala ya marketing. Unaweza kuwa uko vizuri kwenye masuala ya marketing lakini hauko vizuri kwenye masuala mazima ya networking na kutafuta na masuala mazima ya labda maybe ya production. Kwa hiyo make sure unaiendesha biashara yako ndogo kama biashara kubwa zinavyoendeshwa. Kwenye biashara ndogo Sio lazima ufanye vitu vyote wewe mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu unaweza ukawapa watu wengine wafanye. Unaweza ukawaajiri au wakaja kufanya kwako kama part time, wakawa wanaendelea na majukumu yao. Sisi tunaelewana eh? Kwa mfano idara ya marketing unaweza ukampa mtu mwingine akafanya, sio lazima ufanye wewe mwenyewe mmiliki wa biashara. Unaweza kumtafuta mtu afisa masoko. Usiogope kuajiri, kwa sababu kuajiri ni kuwekeza, unafanya uwekezaji. Mtafute mtu mzuri wa masoko akufanyie masoko kama wewe masoko huwezi. Lakini pia usilazimishe kuweka akiba, kutunza kumbukumbu za fedha wewe mwenyewe, tafuta mhasibu mweke. Yaani usitaki kufanya kila kitu. Kwenye makampuni makubwa hayafanyi hivyo. Kila kitu kina mtu wake wa kufanya. Kwa hiyo tujifunze katika hilo. Lakini idara ziko nyingi, kuna idara ya fedha, kuna idara ya masoko, sales na marketing, kuna idara ya production na new operation, kuna idara ya human resource, masuala ya kuajiri, kufukuza, kusimamia wafanyakazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uiye hiyo mifumo. Inawezekana usiitumie hiyo mifumo kama inavyotumika kwenye hizo kampuni na biashara kubwa, lakini unawezeje ukazitumia hiyo mifumo hiyo ukaitumia hata kwa kiasi au kidogo kwenye biashara yako hiyo hiyo ndogo ili uweze kupata matokeo makubwa. Kama nilivyokuambia, ili upate matokeo makubwa yanayopatikana kwenye biashara kubwa, lazima ufanye vitu ambavyo biashara kubwa zinafanya. Sisi tunaelewana hapo eh? Lakini jambo jingine ambalo nimejifunza kutoka kwenye biashara kubwa ambalo na wewe unaweza ukalitumia kwenye biashara yako ndogo ili upate matokeo makubwa ni kwamba biashara zote kubwa zina bajeti ya matangazo na zina watu kabisa maalum wa kutangaza. Yaani kwenye biashara kubwa wana budget kabisa. Mauzo labda watauza labda milioni 100. Na wanajua kabisa katika milioni 100 5% inaingia kwenye matangazo labda milioni 5. Kwa hiyo na wewe pia kwenye biashara yako hiyo hiyo ndogo, kila mwezi uwe na pesa ambayo umeitenga kwa ajili ya kutangaza. Biashara, makampuni makubwa yanajitangaza kupita kiasi. Pamoja na kwamba yanajulikana na kila mtu, makampuni makubwa ya biashara kubwa bado zinajitangaza. Ngoja nikujiulize swali. Nani ambaye haijui Coca-Cola? Lakini angalia Coca-Cola imejaza matangazo kwenye redio, imejaza matangazo kwenye TV, Coca-Cola imejaza matangazo kwenye magazeti, mitandao ya kijamii, inatumia celebrity na watu maarufu, wasanii kwa ajili ya kutangaza biashara. Nani ambaye haijui Vodacom, Tigo? Nani haijui? Kwa hiyo biashara kubwa hizi zinajitangaza sana. Kama nilikwambia, nani haijui Vodacom, nani haijui Tigo, nani haijui CRDB, NMB, lakini angalia wanavyojitangaza kila siku kwa kutumia watu maarufu, kwa kutumia mitandao ya kijamii, redio na TV. Kwa hiyo lazima uiendeshe biashara yako ndogo kwa matangazo na kwa budget na kujitangaza mara kwa mara. Sisi tunaelewana hapo eh? Hivyo ndivyo biashara kubwa zinavyoendeshwa. Mambo ya kujifunza ni mengi, lakini katika siku ya leo nitaishia hapa. Zingatia hayo mambo. Weka utaratibu wa kutenganisha biashara yako na wewe. Biashara yako isikutegemee sana. Tengeneza mifumo itegemee mifumo. Lakini pia jitahidi mlipane mishahara. Watoto mnaofanya kazi mjilipe. Hata wewe mmiliki unastahili kujilipa mshahara. Unaweza kujilipa kwa wiki, kujilipa kwa mwezi. Unaweza kujilipa kutokana na percentage ya profit, labda 50% ya profit ni mshahara wako. Na ukitaka kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu kujilipa mshahara na kutenganisha biashara yako na wewe, pata kitabu changu hiki cha jinsi ya kuanzisha na kukuza biashara. Kwa hiyo mambo ya kujifunza ni mengi. Ili ufanikiwe kwenye biashara yako, endesha biashara yako ndogo kama biashara kubwa zinavyoendeshwa. Na biashara kubwa hawaajiri ovyo ovyo. Wanakuwa makini katika kuchagua mtu gani wa kuajiri. Wanaajiri kwa kupitia usaili, interview maalum. Tunaelewana? Lakini unakuta mtu wa biashara ndogo anamchukua chukua mtu tu hamjui, anakuja anampiga milioni 2, anampiga milioni 5, anamuibia, anamchukua tu mtu ambaye hana ujuzi, hana experience. Biashara kubwa na mara nyingi zinachukua mtu mwenye ujuzi, mwenye experience. Kwa make sure, na biashara kubwa pia zinalipa vizuri. Kwa na wewe pia ulipe vizuri. Hata kama upati faida kubwa kwa mwanzoni, lakini unapokuwa tayari kulipa vizuri unapata wafanyakazi wazuri. Ukiwa na mshahara kidogo kidogo utapata wafanyakazi ambao hawana ujuzi, hawana uwezo, hawana uzoefu, hawana talent katika kazi ambao unamtuma. Kwa hivyo ndivyo biashara kubwa zinavyoendesha. Asante sana bwana. Kama utahitaji kujifunza mambo mengi kuhusu biashara na fedha, pata vitabu vyangu hivi kama nilichokwambia. Hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, lakini pia nina kitabu hiki kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Lakini pia nina kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaelezea mambo 16 unayopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Asante sana, hadi wakati mwingine.